Kwanza na wasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inawapasa kuitikia, kazi iendelee. Watu wengi, sio wengi sana, lakini watu muhimu wamekuwa wakinipigia simu na kuniandikia message, na baadhi yao wanawatuhumu sana viongozi wa dini. Kwa viongozi wa dini wanaacha mambo yako shagar bagra, hawaingilii kati mambo, na wanasema hasa katika mambo ya kisiasa. Na nadhani wanaosema sana ni watu wa Chadema. Kwa hiyo chochote mtakachosema, nyinyi watu wa dini wanafiki wakubwa, hamuingilii kati, mbona hamsemi? Nyinyi sio watu wa haki, nyinyi watu wa dini. Mimi ndo natuhumiwa kweli kweli, kwa sababu watu wengi wanafikiria mimi na uswaiba na CCM na hasa Chadema. Wanafikiria Mzee Upako ana uswaiba na CCM. Na ni kweli, siwezi kukataa, mimi na uswaiba na CCM. Mimi sio mwana CCM. Nadhani kama nilikuwa mwana CCM zamani, kamanda wa vijana wa chipukizi mkoa wa Iringa, mwalimu wetu wa shule Barankena pale Gangilonga. Kwa hiyo kulikuwa hakuna mbadala, lazima uwe mwana CCM, ndio ilikuwa maadili yetu. Na sisi tumeimba nyimbo za TANU, tulikuwa tunasoma chekechea, Baba Nyerere, ongeza majera wafungwa wapinga TANU, ongeza majera wafungwa. Kwa hiyo kama usaibu wa CCM, basi mimi na CCM inatokana na historia. Historia yangu binafsi na historia ya nchi yetu. Tegemei kwamba naweza kuja kuwa mwanachama wa chama chochote, sio CCM, chama chochote. CUF watu wangu, CCM watu wangu, TLP watu wangu, na watu hata ambao hawana chama ni ndugu zangu, rafiki zangu, jamaa zangu, Watanzania wenzangu. Ndio kinachonikutanisha mimi na Watanzania wenzangu ni Utanzania wetu. Utanzania ndio unanikutanisha na Watanzania, na hasa itazama kuhusu nchi. Kule wanaitana makomrade. Comrade ni watu ambao wana mitazamo inayofanana, basi ndio wanaitana makomrade. Kama mitazamo yetu kuhusu nchi inafanana, basi na hasa katika eneo zima la amani, utulivu, usalama na utamaduni wa nchi yetu, mila ya nchi yetu, sheria za nchi yetu. Na naposema utamaduni inamaanisha kwa kweli utamaduni wa nchi yetu. Utamaduni wa nchi ni zaidi ya ngoma. Unapoongea mila ya nchi ni kitu zaidi ya kwenda kutambika. Unapoongea utamaduni wa nchi unaongea kitu zaidi ya ngoma zile za kwetu za asili. Na mwisho, sheria za nchi yetu. Na kipimo ya kule tuendako ni kule tulikotoka. Cha kule uendako unapimaje? Ni kule ulikotoka. Kama sasa tunatimiza miaka 60 ya uhuru, ni vizuri tukajua tulitoka wapi, nchi yetu ilianzaje mpaka imefika hapa. Miaka 60 ya uhuru ni wakati mzuri wa kuimarisha yaliyotufikisha hapa na kuyaondoa yale mapungufu. Mimi nyumbani kwangu nina picha ya Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza. Ukifika kwenye sitting room kwangu unakutana na picha ya Kambarage, na nina picha ya Mzee Mwinyi akiwa mwenyekiti wa CCM. Wakati huo anaitwa ndugu Hassan Mwinyi. Na picha yake pale. Nadhani ile picha ukimwangalia Mzee Mwinyi alikuwa na miaka kama kati ya 60, yani kuvuka 60, kati ya 58 hapa au 60. Alikuwa bado kijana kabisa kabisa, ndio mvi zinaanza anza. Kwa hiyo nina picha yake pale ya hayati rais wetu John Magufuli. Picha tatu hizo, na ya John Magufuli, na kubwa ya Mzee Mwinyi, Nyerere. Sasa mjukuu wangu anajua Nyerere ni nani, lakini Mwinyi hamjui. Kwa hiyo anauliza, babu huyu ni nani? Kwa nini umeweka picha huyu? Ni nani huyu? Ni kwamba Watanzania wa umri kama wa kwangu na zaidi ya umri wangu wanaoifahamu Tanzania ya miaka kuanzia 79 mpaka 84 tulikuwa hoi bintabani shagr bagr. Hizi ndala ambazo leo zimezagaa Kariakoo kulikuwa uzikuti, wanavaa Wahindi, Waarabu, wakuu wa mikoa, watoto wa mabalozi. Sisi kina nani navaa matairi yale ya magari yakishaisha ndio yanakatwa, navaa makobasi. Kabla ya hapo tulikuwa tunajua makobasi ilikuwa ni kiatu cha Masai. Ukivaa makobasi unaitwa Masai, wewe unavaa kama Masai bwana. Lakini baadaye makobasi ilikuwa ndio vazi la 70% ya Watanzania. Na shida moja makobasi ilikuwa unapata makegete kule kwetu Iringa naita makegete. Tulikuwa tunywi chai ya sukari wanakunywa watu wachache sana, kama kule kwetu kina Abil, ST Abil wale, na wengine wengine kule wale, sijui kina nani, majina nimesahau. Togwa Kitanzini, Miomboni huku wapi, sijui kule Mlandege, chai utaipata wapi? Tulikuwa tuna kunywa chai ya sukaruguru. Hiyo hiyo inaitwa inakuwa ndio majani ya chai hayo hayo, na ndio chai hiyo sukaruguru. Nadhani mnafahamu sukaruguru. Kwa nauza pale barabara mbili pale Makorongoni pale kwa mtu alikuwa Mohamed, kwa Mohamed pale, na hapo mzee mmoja aitwa Msomali mmoja tukamwita Olia, kama anapanda kwenda ofisi ya chama ya mkoa wa Iringa hapa, palikuwa pana Msomali mmoja hapo. Kutoka pale Matambaba kuna Msomali hapo, unakwenda pale ofisi ya chama ndio kwa kina Zakaria Nspopo hapo. Pale tunapata sukaruguru. Tulikuwa hatujui kupiga mswaki sisi, napigia kijiti. Miaka ya 79 mpaka 80. Hali ilikuwa mbaya kwa sababu watu tunasahau. Aliyetutoa hapo alikuwa ni mzee Ali Hassan Mwinyi. Alipoteuliwa na chama chao kwa rais na akachaguliwa na Watanzania kwa rais wa awamu ya pili, ndio tukaanza kuona sukari, viatu, jinsi. Ukivaa jinsi wakati huo unaitwa baharia, jinsi ya mtoni, kadhalika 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 kadhalika. Mzee Mwinyi alitutoa kwenye dunia lenye giza kubwa. Na mwalisia mjukuu wangu, ndio maana nimeweka picha ya Mwinyi nyumbani kwangu ya mzee Mwinyi. Hali Ali Hassan Mwinyi alikuwa jasiri katika uongozi wake. Alifanya mabadiliko makubwa ya kiuchumi na kisiasa wakati bado Kambarage yuko hai. Na hakuna asiyemjua Kambarage. Katika mambo ambayo Mwalimu aliyaamini, ukiyatania Kambarage anageuka na kuwa simba. Lakini Hassan Mwinyi alisubutu kuvunja azimio la Arusha Zanzibar. Kiukweli alilivunja. Wakatoka na azimio la Zanzibar ili kuleta mabadiliko ya kisera na kiuchumi kwa nchi. Mwinyi huyu yuko pale Mikocheni amekaa, watu wanasahau Tanzania hii imefika hapa. Mwinyi ana mchango mkubwa sana Mzee Hassan. Uzuri wake ameumbwa mpole, kimya, hana kimbelembele, amestaafu zake, anatunza wajukuu, ndio maana hamusikii Mwinyi. Na hiyo ndio maana imesababisha mzee Mwinyi aishi maisha marefu. Mwinyi huyu, yote mnaona haya makamera haya ni huyu. Magari mazuri haya, kwa kuna gari unanunua kwa kibali cha serikali. Ununui gari showroom unapata wapi showroom? Pata gari saluni unapata wapi? Yote masaluni ya mashowroom haya ni huyu Hassan Mwinyi.
Pata gari wapi? Mimi babangu alifilisika kwa sababu ya sheria za ununuzi wa 83. Alimuuzia Katule, taji moja wa Mbeya kule toka pale. Baba alinunua gari, alinunua kwacha. Lakini mchakato wa kupata gari nyingine ulikuwa ni mkubwa kweli kweli. Yule mzee mpaka ile fedha alikula kwa uhuru wa magari yanajaa babani hivi ni huyu Hussein Mwinyi, Hassan Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi. Amwambia mjukuu wangu, ndio maana nimeweka picha ya Ali Hassan Mwinyi hapa kwangu. Tena imeandikwa ndugu mwenyekiti. Sio mheshimiwa, ndugu mwenyekiti. Bado kijana hata mvi hana. Ndio zinaanza kuotaota hivi mvi kwa mbali mbali. Lakini amekulu, utafikia hajawahi kufanya chochote katika nchi hii. Hana kimbele mbele. Ndio bwana. Na ndio maana Mungu amemjalia maisha marefu. Na mnasema Mzee Mwinyi, Mungu akusaidie hivyo hivyo. Endelea uone watoto wajukuu zako na watoto wa watoto wako. Huo ndio moyo wa kiongozi. Ndio. Na hiyo nasema kuhusu Kambarage. Sasa fikiri kama Mwalimu alitoka hadharani akaandika kitabu kinaitwa Hatima na Uongozi wa Tanzania. Hatima na Uongozi wa Tanzania, Mwalimu akaandika. Ndani ya maandishi yake anasema shida ya rais wetu Hassan Mwinyi ni mdhaifu. Anamuita mdhaifu hadharani, rais wa jamhuri, kwa maandishi. Na tabia kiongozi dhaifu anakaribisha mafisi na manzi. Aliwaita wazi wazi waziri mkuu Malecela ni muhuni na yule marehemu Komba. Na akasema hadharani, kama kuna kitu kinaniumiza ni kulivunja azimio la Arusha. Na alitembea na alisoma, sio ni pabovu. Ilikuwa ni azimio la, na nazungumzia miko ya uongozi. Sio ni pabovu. Lakini Mwinyi, Hassan Mwinyi, huyu mzee Mwinyi wa sasa hivi, na sasa hivi naita mzee Mwinyi au mzee Ruksa, alifanya vile kwa maslahi mapana ya nchi. Huyu katika miaka 60 hii, kumbukeni hilo. Umwenzi mzee Mwinyi. Hata tabia yake ambayo anayo leo muienzi. Ile mnaona anawachekesha ajifanya kama mzee, si kweli, ni hekima tu. Anajifanya kama anasahau sahau, sijui nini, mimi nafahamu ni hekima tu. Ila anasema mpaka watu wake amesahau, ni hekima tu. Mtu anasoma na miaka zaidi ya 80 hata bila miwani. Ni hekima tu. Kama mnasema mzee Upako azungumzia miaka 60 ya uhuru. Katika miaka 60 ya uhuru wasitokee watu ambao wakageuza nchi yetu kuwa kama kampuni yao. Kwa sababu wana influence katika nchi ya kisiasa. Wakageuza nchi kuwa kampuni yao na marafiki zao na familia zao. Tukatae. Tuwaambie hadharani bila aibu, Tanzania sio kampuni yako na marafiki zako. Ni nchi yetu sote. Kama kuna nafasi ulipewa katika uongozi katika nchi, ulipewa na wenzako kwa sababu walikuamini. Sio uigeuze kuwa kampuni yako na marafiki zako. Watanzania hawa waonage hivi tu. Hawajui kuandamana. Hawana hajalelewa hivyo maandamano, usifanya fujo, choma magari. Watanzania wako hivyo, wana maandamano ya moyoni. Watanzania, watu wanaoandamana moyoni ni wabaya kuliko wanaoandamana barabarani. Maana wa moyoni waoni. Baba unawaona, unaweza kuwadhibiti. Wale wabani wanachoma si magari, si CUF Chadema wanaandamana, si Nairobi kule wanaandamana, wale Nairobi kule Foxini wanapiga mawe manyumba wataki. Wale unaweza kuwadhibiti, ukatuma tu askari, tandika tandika, piga tupa kule basi. Lakini wanaoandamana moyoni ni wabaya kweli kweli. Na hiyo ndio nguvu ambayo Watanzania wanayo. Ukifanya mambo ndivyo sivyo, wanaandamana moyoni. Sasa tuheshimu miko ya nchi yetu. Nchi yetu ina miko yake, ina mila zake, ina desturi. Desturi hizo na miko hiyo na utamaduni huo. Napoongea utamaduni, sina maana utamaduni wa kupiga ngoma. Kupitia utamaduni huo na busara nyingi, tunatunga sheria, sera, katiba na kadhalika na kadhalika.
Na tunaoanisha mambo ya nchi yetu tusokisiwa na wenzetu wa Marekani wanasemaje katika hili, wa Kenya wana katika hili, wa Rwanda, wa Sweden wanasema nini, wa Canada wanasema nini. Alafu tunakaa pamoja tunatengeneza kitu vile kule kinakuwa sheria, lakini msingi wake ni mila zetu, miko yetu ambayo tumekuwa nayo kwa miaka 60 sasa tangu tumekuwa nchi huru. Kwa miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, sasa Tanzania, nawapongeza Watanzania wote ambao wamebahatika au mtabahatika kuiona miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu. Nawapongezeni sana. Nasema abarikiwe Mungu aliwapa maisha na afya njema hata kuona. Na sasa kama ambavyo marehemu John alipendekeza na kusisitiza somo la historia lifundishwe sana mashuleni. Watoto wetu, wajukuu zetu wajue tulikotoka. Mtu asiyejua alikotoka rahisi kupotea. Ajue tumefikaje hapa. Ndio. Mwalimu Nyerere Tanzania aliilea vipi? Mwalimu Nyerere aliilea Tanzania katika mazingira magumu. Tanzania wanapendekeza Mwalimu Nyerere asienziwe siku aliyokufa, aenziwe siku aliyozaliwa. Ukitaka Mwalimu mtendee haki, umuenzi, na sio yetu, hata nchi yetu itendee haki na historia yake. Mwalimu aenziwe siku aliyozaliwa. Hata Mungu mbinguni atafurahi, hata malaika watashangilia. Siku Mwalimu alizaliwa ndio mwenge uwashwe, sio uzimwe. Unapozima mwenge ikawa unazima fikra fulani. Siku Mwalimu alizaliwa ndio mwenge unawashwa. Birthday ya Kambarage, nchi inasisimuka namna hii. Sasa mnazima mwenge siku ambayo Nyerere alikufa. Mpaka sasa mnamzima yeye na mawazo yake na miaka yake. Msifanye hivyo. Mimi ni chifu, mila zinakataa. Huwezi kumwenzi mfalme siku anakufa. Mfalme anaenziwa siku alizaliwa. Siku alizaliwa. Mnamleta Kambarage duniani. Kama alikuwa amelala Mwitongo, amelala futi 12, mnautoa inabaki futi 11. Anakuja Mwitongo hapa. Mnamtoa pale, mnamleta futi 8 kwa maana ya mawazo yake. Mnasema yale mazuri ya Nyerere, mnasema alivyoongoza vita dhidi ya Nduli Idi Amin, alivyofanya mambo ya ukombozi, alivyolea vijana leo mnaona hawa, alikuwa mtu wa ajabu sana. Wewe fikiria majanti wote walikuwa wafuasi wake. Kina Msuya wale, Cleopa Msuya. Walikuwa ni watu wake wale. Amewalea yeye, yeye ndio alikuwa rais kwa miaka zaidi ya 20. Wote kina Malecela wale. Kina yule marehemu mzee yule wa Dodoma mwingine nani yule? Wote hao, wote hao, wote. Wote kina Ahmed Salim. Alikuwa mwalimu kweli, alikuwa baba. Aliweza kuunganisha nchi mbili kuwa nchi moja bila kuasili usalama na kujenga mifumo ya kudhibiti chokochoko. Kambarage alikuwa mtu wa ajabu sana. Sana tu. Sana, nasema kwa moyo wa dhati kabisa. Nasema asante Mungu kutupa Kambarage. Utukuzwe Mungu juu mbinguni. Hata mimi najisikia fahari sana kuzaliwa ardhi moja na Kambarage. Kwa maana ya ardhi, pengine Kenya labda sio, lakini kwa maana ya ardhi ya Tanzania. Najisikia fahari sana kutoka nchi aliyozaliwa Kambarage. Najisikia fahari sana kuwa sehemu ya raia wa nchi ambayo wa Kambarage. Mara kati mwalimu anaongoza nchi, sikuwa mkubwa sana lakini nilikuwepo. Miaka ya 60 sikuwepo, lakini ya 70 nilikuwepo. Nilikuwepo. Sisi ndio tulikuwa tunaimba pale Iringa, mwenyekiti chama, Chama Mapinduzi ndiyo ngao yetu sisi wananchi Tanzania. Mwenyekiti chama wa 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 mwenyekiti chama, mwenyekiti chama, Chama Mapinduzi ndiye ngao yetu sisi wananchi Tanzania. Mwenyekiti chama wa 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 mwenyekiti chama. Nyerere sema sema, siogope sema, sisi vijana Tuogopi mabeberu sema. Chipukizi naimba kule kwenye uwanja wa Samora pale. Na yule makamu wake alikuwa Abdul Jumbe. Miaka ile siku nyingi, siku zinaenda na zitarudi tena. Kwa hiyo siku ile Kambarage anazaliwa, mwenge unawashwa, afu unakimbizwa nchi nzima kufungua miradi ya nchi kila mahala. Mwenge unakwenda kule. Mwalimu siku leo mzaliwa, mtaona mambo makubwa katika nchi Mungu akiyatenda kupitia historia ya nchi. Mwenge unapita, unafungua mashule, ndio unarudi sasa, unazimwa na uwasha siku hiyo, unasambaa nchi nzima, fikisha nchi hapa. Hofu yangu sidhani, ningeshauri pia viongozi wa sasa tujitahidi sana kulea viongozi imara kama ambao Mwalimu alifanya. Mwalimu aliacha viongozi imara katika majeshi, imara, waadilifu, wa kweli, ambao wanatembea na Tanzania katika mioyo yao. Wote una wote wa majanti ambao sasa ni wazee, kina Warioba hawa kina nani, Mwalimu wote hao, si kina Wasira, sio Wasira yule alikuwa rais wa Bunda, kadhalika na kadhalika na kadhalika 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 kadhalika. Kwa hiyo nasema hivyo na Mungu atusaidie. Kwa hiyo nimalize katika miaka hiyo 60 ya uhuru, nimeongea habari za Mwinyi kidogo, habari za Mheshimiwa sana Julius Kambarage Nyerere. Na kule Zanzibar tulikuwa na mtu mmoja mahiri sana, mzee wetu au mzee Karume, mwasisi wa taifa lile. Mambo mengi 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 mengi. Mimi najua haya yajui, ya ndani sana mimi siyajui. Najua haya ambayo najua ndio nazungumzia hayo. Yale ya ndani ndani sana sifahamu, najua haya ambayo Biblia inasema yaliyo peupe ndio ya kwenu, ya sirini ni ya Mungu. Kwa sababu ya sirini sana mimi siyajui. Mimi najua haya peupe ya peupe ndio nazungumzia hayo. Kwa hiyo mambo hayo nasema machache hayo ya mambo ya Nyerere, Kambarage Julius, tarehe ya kuzaliwa ndio ya akumbukwe, sio ya kufa kabisa. Unapoongea Kiswahili unaongea Nyerere bwana. Mtu mkubwa yule, sifanye hivyo. Mwenge unawashwa siku Nyerere alizaliwa. Alafu mkuu uzima mtajua wenyewe huko huko. Majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere meukomesha. Nasema kwa kinywa alafu kwa kufikiri, nchi yenye mashuhuri twa Tanzania, majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha. Nasema kwa kinywa kufikiri, nchi mashuhuri Tanzania, majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere ukomesha. Kwa hiyo mtazamaji, ndio hiyo wote mambo ya nchi yetu, mambo ya nchi yetu, kadhalika na kadhalika. Lingine, watu wengi wanasema nyinyi viongozi wa dini wanafiki wakubwa. Na mimi hasa mimi natukanwa sana. Ukiona mimi kwenye mitandao natukanwa, ujue ni Chadema. Nasema hili ili mjue ninachoongea sina hiyo, ni Chadema. Mtu nimetoa hoja, watu wanaacha kuzungumza hoja, na ubiri tukana matusi, mlevi, pombe wewe, unakunywa sio mipapa, sio mikonyagi, ni Chadema. Na ushahidi kabisa ni wanachama wa Chadema. Na hata kuna mtu mmoja anaitwa Askofu Makula amewahi kunituhumu sana au kumtaka Magufuli sio aniadhibishe Chadema. Nimejiuliza sasa hivi Chadema mimi nimewakosea nini? Nikajua la, hao wanajua mimi na uswaiba, wanadhani wao kwa mimi na uswaiba na CCM. Kwa hiyo wanataka kunitoa katika mioyo ya Tanzania kwa kunichafua.
Njia mbalimbali, si mimi si unaona yule mtu wao yule anaitwa Kigogo, si MZEE wa UPAKO mzinzi, si mlevi. Utafikiri mabaya yote ni ya kwangu. Utafikiri mabaya zote za kwangu hizi basi basi. Sababu wakikutoa katika mioyo ya watu wanadhani wao watakuwa wamepunguzia nguvu sisi. Kwa hiyo wanapiga wale watu ambao wanadhani hawa wana uswaiba ni na CCM siwezi kuwa nini, sababu ndio dunia. Ushakuwa bondia usiogope nundu. Na kadhalika na kadhalika. Dunia ndivyo ilivyo. Dunia ndivyo ilivyo, ndivyo hivyo tu. Kwa hiyo ninachokisema hiki ujue nakisema kwa sababu ya nchi, si kwa sababu ya Chadema. Kwa sababu Chadema si rafiki zangu, wanachama wao na baadhi ya viongozi wao. Ukiwa tu mahali nimetukanwa mimi juu ya Chadema, kwa uchache pengine wachungaji, lakini hasa Chadema kwa 80%. Na chuki ya Chadema ilikuwa kubwa sana baada ya John Magufuli, rais wa Tanzania, kuja kusali kanisani kwangu. Hapo ndio chuki ilikuwa kubwa kabisa kabisa. Wakuwa wanakuja wengine kusali kanisani kujua nasema nini. Oh, kuhusu barabara, sio umejua barabara umeshalewa, wewe pumbavu. Wewe sio MZEE wa UPAKO wa zamani, wewe kwisha, wewe umenunuliwa, wewe mlevi wewe. Chadema, Chadema. Mengi mengi jinga tu. Lakini unaacha tu. Kwa sababu kama ndivyo sivyo, hata mtu ujue ukweli una nguvu. Mtu akiongea ujinga ujinga jinga, ujinga ushinde akili hata siku moja. Ujinga utapaki ujinga tu milele na milele. Na kamwe ujinga huwa hauishindi akili. Wala ujinga hauwezi kutawala akili hata kidogo. Labda akili hiyo imeamua yenyewe kutawaliwa na ujinga. Sasa miaka 60 ya uhuru, mwenyekiti wa Chadema amekamatwa na serikali kwa mujibu wa sheria na uchunguzi, serikali imejiridhisha, imempeleka mahakamani ili mahakama ipitie pitie iweze kumhukumu kama gaidi na kadhalika na kadhalika. Lakini Mbowe ndugu yetu amekuwa mbunge mwenzetu zaidi ya miaka 10 bungeni nadhani tumekuwa naye. Mimi ukiniuliza MZEE wa UPAKO, katika hisia zako unafikiri kweli Mbowe ni gaidi? Kusema Mbowe ni gaidi napata ukakasi. Napata ukakasi kabisa. Kusema si gaidi napata ukakasi. Siamini kwamba vyombo vya sheria vinaweza kubambikia mwenzao kesi kubwa kama hilo. Siamini hivyo. Kwa kusema Mbowe ni gaidi napata ukakasi. Kusema Mbowe sio gaidi pia napata ukakasi, kwa maana siamini kwamba vyombo vya serikali inaweza kumbambikizia mtu kesi kubwa kama hiyo. Mbowe ni gaidi. Kama serikali imejiridhisha kwa Mbowe ni gaidi, anastahili kufungiwa jiwe la kusagia shingoni na kutupwa baharini. Kama kweli Mbowe ni gaidi, alikuwa anapanga njama za ugaidi kweli kabisa, kweli kabisa, mbele ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbele ya makaburi ya waasisi wa nchi yetu, mbele ya Mungu wa milele. Mbowe ni gaidi kweli kabisa. Mtu hatari sana huyu. Sana. Anastahili kuadhibiwa ili ajifunze yeye na wengine wajifunze kuwa na nia ovu dhidi ya nchi yetu kwa kiwango cha ugaidi. Lakini kama Mbowe si gaidi, ametushinda hoja za kisiasa, tukaamua tumtenzee kesi ya ugaidi ili kumziba mdomo. Sio tu hatuitendei haki, hatumtendei haki Mbowe, hatuitendei haki sifa Na historia nzuri ya nchi yetu yenye undugu, utu, umoja na mshikamano. Tanzania sio nchi ya wahuni, ni nchi ya watu wenye utu. Tanzania sio nchi ya wahuni. Wahuni ndio wanauana bila sababu, kwa sababu ya siasa. Wanapigana risasi, wanafungana. Lakini Tanzania hatuko hivyo. Kama tuliua, tulijiridhisha kwamba Nduli Idi Amin na askari wake wanastahili kuondoka katika mipaka ya nchi yetu. Ni hatari kwa usalama na heshima ya nchi yetu. Hata Mungu alikuwa na sisi. Ndio maana tulishinda vita vya Kagera. Na waovu wengi tu tuliwashinda. Lakini hivyo hatuko hivyo sisi. Sisi ni watu waungwana, tuna utu, tuna undugu. Tumefundishwa kusema kweli, uongo kwangu ni mwiko na fitna kwetu hapana. Tanzania sio nchi ya wahuni. Kama Mbowe kweli ametushinda hoja za kisiasa, tukaamua tumzuie mdomo kwa kumweka ndani kule, kumnyang'anya uhuru wake, kumnyang'anya heshima ya utu wake. Maana kumfunga mtu ndani, mimi nimekaa ndani, mimi kukamatwa mimi Kigajinga nikakaa kule Keko. Keko si mahali pa kumweka mtu ambaye hastahili au Ukonga. Ni mahali pa mtu mhalifu. Nilipokuwa Mikeko nilikuwa nalala saa 11. Saa 11 mmelala siku nyingi. Nalala hapo, mnakunya hapo hapo. Si mahali pa kumweka mwenzako kwa sababu tu na unajua kabisa huyu hana kosa hilo. Lakini ukituma mabavu yako na nguvu zako zile ambazo umepewa na umma kumdhalilisha mtu na kumnyima uhuru wake, unamnyima uhuru wake yeye, familia yake, rafiki zake, watu wote mnawasababishia sononi, msongo wa mawazo. Unaona duniani si mahali pazuri pa kukaa. Wataanza kuchukia nchi yao. Mbowe ana watu nyuma yake. Na watu wanafikiri, msifikiri jambo la Mbowe ni dogo, sio dogo. Kisiasa mnampa umaarufu Mbowe bila sababu. Kisiasa mnampaisha. Hivi Mbowe mtamwachiaje sasa? Mtamwachia kwamba hana hatia? Na atawaelewa. Kitaifa na kimataifa. Mnawapa mianya watu wabaya wa nchi yetu. Mnawapa sababu. Mungu anamwambia Daudi, Daudi unafanya makosa kwa hasara yako mwenyewe. Unawapa sababu maadui ya kuzungumza. Sasa huyu kumweka ndani kesho Mbowe, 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 Mbowe. Gaidi afu kusanya gaidi. Akisema pengine katikati gaidi. Gaidi. Kaeni, angalieni saikolojia ya nchi katika jambo la Mbowe. Mtajua mzee Upako anasema nini. Angalieni saikolojia ya nchi, mtajua chifu anasema nini. Chifu anasema nini. Mimi mwenyewe naumia. Nimesema Chadema si watu wangu. Watu ambao wanatamani hata nife leo nifukie kwenye shimo ni wafuasi wa Mbowe. Kwa sisemi kwa maana ya Mbowe, nasema kwa maana ya heshima ya nchi yetu, nchi yenye utu, yenye undugu, nchi ya watu wenye busara, nchi ya watu wenye hekima, wenye utu. Tanzania sio nchi ya watu washenzi, sio nchi ya watu wauni hata kidogo. Haiko hivyo. Tanzania ni nchi ambayo haina sio hivi katika Afrika. Tanzania umefanya nchi gani? Mimi nashindwa kuelewa. Tanzania tuko tofauti kabisa. Uendeshaji wetu wa nchi yetu si kama Kenya, si kama Rwanda, si kama Uganda, si kama Zambia. Tuna namna yetu ya kuendesha nchi. Na ndio maana tuko salama mpaka leo, tuna amani mpaka leo. Tuna namna yetu ambayo kule miaka 60 ya uhuru wazee waliweka misingi fulani.
Kama Mbowe ni gaidi, anastahili anachopitia. Lakini kama ndivyo sivyo, sisi ni ndugu. Kama pengine nani asiyejua? Nani asiyejua? Tumepata msiba juzi mkubwa kabisa. Tumeondokewa na rais wa nchi akiwa madarakani. Haijawahi kutokea. Tumempata Rais Samia Suluhu Hassan atuongoze kwa mujibu wa katiba, aokoe jahazi ili nchi yetu isizame. Tufike pale mpaka uchaguzi 25. Huyu mama Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi Mkuu, akiwa tu na miezi mitano, si mitatu, miwili, misaba, kina Mbowe wanaanza katiba mpya, katiba mpya, wanaanza mambo ya hapana. Tungetumia njia nyingine kumwambia Mbowe, sikiza bwana, tumetoka kwenye msiba wa rais, wewe unajua. Na Samia Suluhu Hassan Mheshimiwa Rais ana miezi mitatu. Lazima tumpe wakati wa kujua afanye nini, wapi na lini. Hakupanga kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa ni makamu, hata kama alishiriki, lakini si katika hiyo ngazi hiyo. Kwa lazima ili nchi kubwa, kuongoza watu sio jambo dogo. Lazima tumpe rais wakati wa kujua kwa nini lile lile pale, nifanye nini, mwenzangu aliishia hapa, mwenzangu hapa alikosea, bidi nisahihishe hapa, maana hata John Mkwepo kuna mambo angesahihisha. Ndio lazima pale pale lazima ajipange. Sasa mwezi kuitwisha nchi mizigo yote kwa wakati mmoja. Gari hii tani 10 unatoa mizigo tani 40, ita collapse. Tuache mama ashughulikie mambo ya uchumi kwanza, afya kwanza. Siasa zipo tu. Amesema siasa tuipe muda kwanza, nishughulikie hili jambo. Akili tu ya kawaida tu. Ni nchi na yule ni rais, jukumu lake ni zito. Kwa Mbowe angeambiwa tu, sio kwenye mikutano ya hadhara, si rafiki yetu, alikuwa mbunge mwenzetu, si Mkristo mwenzetu, si Muislamu mwenzetu, wewe ndaba Muislamu, si Mkristo, si mwenzetu. Eh bwana, hatukuruhusu mfumo wa vyama vingi kwa maana ya fujo. Mfumo wa vingi tuliruhusu mawazo mbadala yenye lengo ya kujenga nchi kiuchumi, kisiasa, pia hata tujenge, tuendeleze amani na utulivu wa nchi yetu. Sasa wewe unakoenda mwenzetu siko. Uwe muelewa. Hatuanza mfumo wa vyama vingi hapa kupanda miroho ya uasi, watu waasi nchi yao. Hatuanza mfumo wa vingi hapa nchi ya vurugu. Spidi kali kidogo, punguza spidi. Naamini Mbowe ana busara, angeelewa. Angeelewa. Wazee wenzake wake kina Mtei wa kule, kina mzee Msuya wapo, watu wako hapo, watu hata marafiki zake na James Mbatia wapo. Kwa bwana spidi kali kidogo, tupunguze spidi. Tusipelekeshe nchi. Tufikiri nchi ikiharibika hasara itakuwa ni ya Samia Suluhu Hassan. Nchi ikiharibika hasara yetu wote. Wahanga takuwa sote kabisa. Tusitamani kuchukua dola kwa njia yoyote, hata kama nchi ikiharibika. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Tumwambia vile. Angekataa kusikiliza sasa itabidi wewe. Lakini kusema kwamba ni gaidi, mimi napata tabu, napata ukakasi. Kusema Mbowe sio gaidi, napata ukakasi. Kama si gaidi kweli hawa wangemzingizia. Kama wanamzingizia wanafanya kosa kubwa sana. Kama kesi ya Mbowe gaidi ni ya kutengeneza, wanafanya kosa kubwa sana ambayo lina madhara makubwa. Sio kila jambo tuamue kwa kutumia nguvu. Mambo yetu yaamue kwa kutumia busara, hekima na kuzungumza. Nguvu itumike pale inapobidi. Ndio. Usifanye vile hata kidogo. Usifanye hivyo hata kidogo. Hata kidogo usifanye hivyo. Usifanye hivyo hata kidogo. Hata kidogo usifanye hivyo.
Usifanye hivyo kabisa, kwamba kila jambo nguvu tu, nguvu tu, sisi ndio mtafanya nini? Hapana, usiseme hivyo. Biblia haitaki ubabe kwenye uongozi. Biblia haitaki ubabe kwenye uongozi. Ukristo hautaki ubabe kwenye uongozi. Sio kila jambo utume ubabe tu, ubabe tu, ubabe. Mimi sasa mtanifanya nini? Mimi ndio mimi. Wewe usiongee mambo hayo. Wewe mtu mzima una miaka zaidi ya 60 afu unakuwa na kiburi. Unakuwa na miaka michache 40, 37, sasa hujaona mengi. Miaka 60, 70 unakuwa na kiburi. Kiburi cha nini? Umeona mawaziri wanakufa. Kiburi cha nini? Umeona marais wanakufa. Kiburi cha nini? Umeona mwalimu alikufa, Kambarage alikufa. Haya, Mzee Mkapa kafa. Kiburi cha nini? Haya, mbali juzi kafa Magufuli. Kiburi cha nini? Mtu mzima umeona mengi. Umeona mengi, kiburi cha nini? Kiburi vijana sababu hawajaona mengi. Kwa bwana maprofesa wanakufa, wanaacha majumba, wanaacha heshima. Kitu ambacho hakifi ni matendo tu ya mtu. Matendo yanaishi milele. Kwanza matendo, Biblia inasema yanatangulia. Matendo tutangulia. Matendo utayaacha duniani. Ulitenda nini utaacha duniani. Na mengine mbele ya hukumu yamekutangulia. Lakini vyeo hatuvinavyo, majumba hatufinayo, tutaacha tu. Lakini matendo, mwende mwige mfano mzuri wa Mzee Mwinyi. Miongoni mwa siri za Mzee Mwinyi kuishi maisha marefu ni huo utu wake. Utu wake, uungwana wake na uchaji Mungu wake. Sasa swala hili msiseme hivyo. Tujenge hoja za kisiasa kuwashinda wanasiasa. Ndio hivi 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 mnaifanya nchi ikae hivi tu hivi hivi. Na umami ndio kitu kibaya. Nilikuwa naongea na wewe ana kwa nikikueleza madhara yake, kwa naongea haya. Madhara ningekueleza. Tena ningekwambia kwa ulikuwa ungenielewa. Hakuna wakati MZEE wa UPAKO amelenga jiwe hivi afu nikapiga pembeni, haijai kutokea. Wewe si unajua? Wewe si unajua? Nimekuwa kwenu na saa miaka 17. Lini nimesema jambo halijatokea? Liwe la Biblia, mimi sio nabii. Mimi ni wanasema wale wanani wale wachambuzi. Mimi sio nabii, mimi ni mchambuzi tu. Mchambuzi tu. Lakini chifu kule kwetu chifu anasema mkunguruka. Une nsorori, sio mkunguruka. Mkunguruka ni manabii. Une nsorori. Une mwanafiari nsorori. Wasorori wao wanaona. Une nsorori wanaona kwamba hii njia hii huko tunakoenda huko, hata kama tukifika tafika tukiwa hoi, tupite huko. Sasa MZEE wa UPAKO unasema Mbowe aachiwe au mimi wanayemwachia Mbowe ni serikali na mahakama. Mimi na kitu gani? Mimi nasema tunapata ukakasi wenzenu. Kwa Mbowe ni gaidi. Kweli gaidi. Tukisema si gaidi, ni kweli wanaweza watu wazima kama hawa wakamsingizia mtu kweli hivyo, wakamsingizia tu mwenzao, ndugu yetu, rafiki yetu, aliyekuwa mbunge mwenzetu. Jamani, kweli tumnyime uhuru, tumpe wakati mgumu sana. Fikiri mara mbili katika miaka ya uhuru. Nasema asante Julius Kambarage Nyerere, asante sana, pumzika kwa amani, nchi bado ipo, imepiga hatua na mengine mengine mengi. Na Kiswahili chako mwalimu kimepewa siku maalum kila mwezi wa 7 dunia itasimama kukienzi Kiswahili cha Kambarage. Ndio. Lakini sisi wengine hatukioni Kiswahili, hatukipigi debe tena. Tanzania Kiswahili ni utamaduni wetu. Ndio kitu ambacho kinatuunganisha. Dumisha uhuru na moja ya tena waume na watoto, hii ni ngao zetu Afrika na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki watoto wa Tanzania. Msheni undugu, ndugu.
Sheni upendo. Waislamu mwe mnakwenda msikitini kusali sana, na Wakristo mwe mnakwenda kanisani. Kuitana manabii wa uongo, si manabii wa sheria ya nyote ni ndugu, msifanye hivyo. Kuitana sio Waislamu sio za sisi wote ni Watanzania. Au Wakristo, wewe acha hiyo, sisi wote ni Watanzania. Bye bye. Asante.